Mtazamaji wa Global TV, bado tunaendelea na exclusive mbalimbali kutoka katika hiki chuo cha Kampala University ambacho kipo maeneo ya huku ya Gongo la Mboto. Leo hii ni mahafali ya pili katika chuo hiki. Tumeweza kupiga story na baadhi ya wanafunzi kadhaa, lakini sasa hivi tupo na Dua Almasi. Kuna mambo ambayo kadhaa ameweza kunifanya mimi niweze kusogea na kumtafuta huyu jamaa katika kila kona baada ya kumalizika pale. Jambo la kwanza nishakwambiaga huyu jamaa ana hospitali moja kubwa sana. Sijui ni Mbeya au Iringa. Atatuambia hayo yana ukweli wake, lakini jambo la pili ni moja kati ya watu ambao waliingia pale mbele akaja na vibe la kutosha upande wa huku nyuma akiwa ameongozana na mtoto mmoja mkali sana. Bwana, mambo vipi mzee?
Fresh fresh, niko poa.
Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Almas Nurdin.
Almasi Nurdin.
Yep.
Wewe ni mzaliwa wapi mwanangu?
Mimi nimezaliwa Karagwe.
Karagwe.
Yep.
Ulikuwa unachukua mchepuo gani hapa au ulikuwa unachukua ngazi gani ya masomo?
Nilikuwa nachukua clinical medicine.
Clinical medicine.
Yep.
Hiyo clinical medicine ndo kitu gani?
Clinical medicine mimi ni mtabibu, afisa tabibu.
Afisa tabibu. Kuna ukweli wowote kwamba nilisikiaga kuna kipindi fulani bwana huyu jamaa huyu ana hospitali moja kubwa sana Mbeya kule?
No, hiyo ni process, lakini ni kitu ambacho bado hakipo. Labda ni nzuri pia kama ni wishes za watu wamesema hivyo, basi itakuwa ni blessing, kitu kitakuwepo.
Sawa sawa, ina maana kwamba zipo kwenye plani zako hapo.
Yep.
Sawa sawa. Okay, na yule mtoto mkali mkali ambaye ulikuwa unatoka naye mbele pale nini full vibe watu wakawa wanakuangalia afu kaondoka ni akakushika bega.
Yule ni rafiki yangu, partner wangu, kwa hiyo ndio maana nilikuwa naye pale hivi.
Sawa sawa. Baada ya hapa tutegemee kitu gani sasa?
Ya, ni kwenda kutumia ujuzi ambao nimeupata kutoka katika chuo hichi. Nimepitia changamoto mbalimbali, kwa hiyo naenda kuzitumia kutatua baadhi ya matatizo ambayo, na kama nilivyosema mwanzoni, nategemea kuanza process ya kuweka sawa, ya kuanza na kituo cha afya ambayo ni process ambayo nimeiwaza muda mrefu. Kwa hiyo nipo bado kwenye proposal na kila kitu kitaenda sawa muda sio mrefu.
Sawa, hongera sana. Safari yako ya miaka mitatu ndani ya Kampala University unaichunguliaje kama changamoto au kama faraja na furaha kwako?
Kampala University ni chuo ambacho for sure ni chuo kizuri. Chuo kizuri ambacho nimeishi zaidi ya miaka 3 hiyo unayosema. Nimesoma miaka 3 ila nimekaa hapa Kampala kama miaka 4. Ni sehemu ambayo changamoto hazikosi, lakini all in all ni sehemu yenye amani sana. Sehemu nzuri na sehemu ambayo tumekaa kama familia, tumekaa kama watu ambao tumeishi pamoja, na all in all naweza kusema Kampala ni sehemu nzuri ya kupatia mafanikio yako.
Kuondoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea nyumbani au tunabaki hapa Dar es Salaam kuhakikisha kila kitu kinakaa under control?
Na mimi nathamini sana income. Kwa hiyo nipo sehemu yoyote ambayo itakuwa na income. Naweza nikabaki hapa Dar es Salaam kuseti mipango yangu, lakini all in all home is the best. Nitarudi Karagwe.
Atarudi Karagwe bwana Almasi. Bwana, jambo jingine ambalo mimi nataka nifahamu, vipi keki tunaenda kukata pale na baby au tunakata tu sisi na wazazi tuna marafiki?
No, hapo ninapoenda ni family. Kuna brother, kuna wazazi pale, kuna bibi mkubwa ambao ndo mzazi wangu, ndo aliyeniwezesha mpaka hapa, akiwa amesimama peke yake. Kwa hiyo ndio tunaenda kufanya hicho kitu hapo.
Neno gani la kwenda kumwambia mzee pale sasa hivi?
Kwa bahati mbaya mimi mzee wangu amefariki mwaka jana. Kwa hiyo nipo na mama. Nimekuja na mama all the way from Karagwe, nimekuja naye. Kwa hiyo takata keki na bi mkubwa, nipo na brother pale na baadhi ya ndugu ambao nimeishi nao hapa. Kwa hiyo
Kwa watu ambao walikutazama, watu wanasema Almasi hivi ni mkubwa au ni mdogo au vipi? Labda unaizungumzaje pia hiyo kwa upande wako hapo ulikuwa hapa chuo, lakini pia kwa watu ambao walikuja siku hii ya leo mahali hapa, maana watu ni nyomi kweli kweli yani.
kwenye upande wa umri, kwa upande wa umri mtu anaweza calculate to age. Sijawahi rudia darasa. Kwa hiyo anaweza calculate kwamba kuanzia chekechea mpaka saizi. Yeah.
Sawa sawa. Unaweza calculate kuanzia chekechea mpaka dakika hii hapa, miaka 3 au miaka 4 au miaka 6.
Ya hapa nimemaliza miaka 3.
Miaka mitatu.
Nimesoma miaka 4 O level, nimesoma standard 7 miaka 8, I mean na chekechea.
8 4 3, maliza mengine miwili, unapata mingapi? Mimi naitwa Aaron Felix. Tunaelekea kule ambapo watu wanaenda kukata keki na kula vile visosomolo vya siku hii ya leo. Mimi naitwa Aaron Felix, nyuma kamera alikuwa MC Uru ambaye alikuwa akisababisha kila kitu kinaenda sawa. Angalia usimchokoze mtu ambaye siye karibu yako. Kubwa zaidi, endelea kwa pamoja na Global TV. Almasi, tusogee hivi kidogo tuenzetu tukapige vitu vitamu vitamu, afu maisha yanakuwa yanaendelea. Asante sana. Kwanza Almasi, hapa tupo na mama. Una kitu gani cha kutaka kumwambia mama kwenye safari yako ya masomo takriban?
Ninachotaka tu kumwambia ni kwamba alichonituma leo amekishuhudia, kwa hiyo basi nahisi ndio furaha yake.
Kuna surprise yote ambayo tunaweza tukaja kumfanyia leo au siku nyingine labda tumeplan?
No surprise nitakayoifanya nahisi itakuwa nyumbani.
Wow. Okay. Mama, kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Unaonaje safari ya mwanao kutokea chekechea mpaka anakuja maliza darasa saba, darasa saba form 1 mpaka form 4 mpaka leo hii anakuja anamaliza chuo?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kuona mtoto wangu anamaliza udaktari. Ni safari ndefu ambayo kwa kweli amefanya jitihada kubwa. Hakujali umbile lake bali amefanya nililomtuma na leo amekabidhiwa diploma ya udaktari.
Ni kitu gani ambacho hutokisahau katika safari ya mwanao ya masomo mpaka leo hii anakuja anamaliza ngazi yake ya udaktari katika chuo hiki cha Kampala? Anaanza chekechea, anamaliza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, form 4 mpaka chuo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho sitakisahau ni kuona leo anakabidhiwa kwamba amehitimu masomo ya udaktari. Na ninachomwambia jitahidi afanye kama alivyojifunza, aweze kufanikisha malengo yake.
Sasa Almasi, umesikia hayo kwa mama?
Nimempata.
Jina lako liliitwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Ulivyosikia jina lako linaitwa na mheshimiwa yule anakuambia anaidhinisha majina yenu yote ambayo yaliitwa, na sasa mmekabidhiwa kile kijiti cha kuingia sasa kwenda kufanya zile kazi zenu za kuchoma sindano. Chichi.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu, imekamilika. Ndoto yangu ni kuidhinishwa na Mwinyi pale kwamba nimehitimu.
Safari ya kwanza mama kwa Almasi wakati anakuja chuo, anakwambia mama, sasa mimi nataka nikasome chuo na sehemu ambayo nataka kwenda kusoma ni Kampala. Wewe ulijisikiaje kwanza?
Mimi nilijisikia furaha kubwa, lakini nilihisi hataweza, lakini kwa leo tu amenidhihirishia kwamba ameweza kweli, ameweza kushinda mtihani yake vizuri na kukabidhiwa cheti cha udaktari.